Alizaliwa miaka 43 iliyopita eneo la Ipembe, Singida, katikati mwa Tanzania, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto sita wa familia ya Gulamabas Dewji pamoja na mama yake Zubeda Dewji. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Arusha Primary School kaskazini mwa Tanzania, ambapo baadaye aliendelea na masomo hayo katika shule ya International School of Tanganyika iliyopo jijini Dar es Salaam. Mwaka 1992 alienda nchini Marekani kuendelea na masomo yake ya sekondari pamoja na chuo kikuu, ambapo alipata shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Georgetown University jijini Washington DC katika fani ya fedha na biashara za kimataifa, ambapo kidogo alijisomea masomo ya dini kabla ya kurejea nchini Tanzania. Kwa upande wa biashara, baada ya kurejea nchini kutoka Marekani, Dewji aliongoza kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited MELT ya uuzaji bidhaa iliyoanzishwa na baba yake mzazi, na baadaye miaka miwili akafanya kazi kama kiongozi wa kampuni hiyo akiwa msimamizi mkuu wa masuala ya fedha wa kampuni. Mwanzoni mwa mwaka 2000, wakati serikali ya Tanzania ilipotekeleza sera ya ubinafsishaji, iliinyoshea kampuni hiyo mafanikio makubwa na kuwa moja kati ya makampuni makubwa nchini Tanzania na kujulikana kama Mohammed Enterprises Tanzania Limited Group of Companies. Dewji amepata mafanikio makubwa kwa kuingizia kampuni hiyo ambayo ilikuwa ikiongozwa na baba yake kutoka dola milioni 30 hadi kufikia zaidi ya dola bilioni 1.5 mwaka 1999 na 2018. Kampuni yake ya Melts imewekeza katika uzalishaji wa bidhaa, kilimo, uuzaji bidhaa, fedha, mtandao wa simu, bima, usafirishaji, mali zisizohamishika kama majengo na mashamba, chakula pamoja na vinywaji. Kampuni hiyo inafanya biashara zake katika nchi zipatazo 11 barani Afrika. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Dewji ana utajiri unaokadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.54 mwaka huu 2018 na kumfanya kuwa tajiri namba 17 barani Afrika na bilionea wa mwaka huu kijana, akiwa ni Mtanzania wa kwanza kuwemo katika jarida la Forbes mwaka 2013. Mohamed Dewji amepata tuzo mbalimbali katika biashara na masuala ya jamii, ambapo mwaka 2013 alipata tuzo ya kuwa bilionea kijana barani Afrika. Dewji amefanikiwa kupata watoto watatu na mke aitwaye Saira wanaoishi wote jijini Dar es Salaam.
Naam.
Wafanyabiashara Mohammed Dewji.
Kwa sasa tunaungana na Bwana Said Msonga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kijamii nchini Tanzania. Bwana Said, unanipata?
Nakupata vizuri.
Tukiendeleza swala hili la kutekwa nyara kwa Mohammed Dewji, pengine je, ushawishi wa mfanyabiashara huyu nchini Tanzania uko vipi?
Kama ambavyo imeelezwa, Mo Dewji ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana hapa Tanzania kutokana na kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wamepiga hatua kubwa sana ya mafanikio kibiashara. Kama ilivyoelezwa, anajikusanyia utajiri ambao unafikia dola za Kimarekani bilioni 1.5. Kwa hivyo ni mtu ambaye anatizamwa na wengi kama mfano wa kuiga katika mafanikio na hususan kundi la vijana. Lakini mbali ya uwekezaji wake katika masuala ya viwanda, kilimo, biashara, masuala ya vinywaji baridi na usafirishaji, lakini pia anajihusisha sana na masuala ya soka akiwa kama miongoni mmoja wa wadhamini wa klabu bingwa ya Tanzania Simba ya jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kiasi gani miongoni mwa Watanzania.
Naam, kwa mtazamo wako kama mchanganuzi wa masuala ya kijamii, tukielewa kuwa nchi ya Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo ni tulivu mno, hali kama hii ya utekaji nyara inaashiria nini, hususan ikizingatiwa kwamba kama ambavyo tumesikia kutoka kwa vyombo vya usalama, watu ambao wametambuliwa kama wageni walitekeleza hayo?
Kikweli athari ambayo ama tukio hili linaashiria jambo ambalo si zuri sana, kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wanaofanya vitendo vya utekaji ni kana kwamba wanatanua wigo wa matendo yao maovu. Sasa jambo kama hili kwenye jamii ni jambo ambalo linapokelewa kwa mtizamo wa kuingiza hofu miongoni mwa wanajamii, kwa kuona kwamba vitendo kama hivi ni vitendo ambavyo kijamii havikubaliki. Kwa hivyo wengi wanajaribu kusisitiza mamlaka za kiusalama si tu zichukue hatua, lakini zionekane zikichukua hatua kali ili kuhakikisha kwamba wanakomesha kabisa matukio kama haya ambayo sasa yanaonekana kwamba yanazidi kuchukua kasi kila uchao.
Na kama mchanganuzi wa masuala ya kijamii vile vile, unaona utekaji huu wa mfanyabiashara huyu maarufu kutaathiri biashara ama itakuwaje?
Bila shaka kama ambavyo imeelezwa hata katika wasifu wake kwamba Mohammed Dewji ni mfanyabiashara mkubwa na amewekeza sana katika viwanda vya nguo, nafaka, vinywaji baridi, mafuta ya kula pamoja na kilimo cha mkonge, huku akiwa ameajiri wafanyakazi takribani 28,000. Kwa hivyo kwa tukio kama hili linapomkuta mtu ambaye anaigusa jamii kibiashara kwa ukubwa wa kiasi hicho, ni dhahiri kabisa kwamba pengine inawezekana shughuli mbalimbali za biashara zake zinaweza zikazorota kwa kipindi hiki ambako tukio hili limetokea, lakini pia zinaweza zikaathiri pia hata biashara nyingine, kwa sababu inawezekana sasa ikawalazimu wafanyabiashara wengine wakubwa ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya biashara zao katika mazingira ya utulivu wakaanza sasa kuwa wana wasiwasi hata mienendo yao na mizunguko yao ya kila siku. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza likaathiri masuala ya biashara kwa ujumla.
Naam, shukran sana Bwana Said Msonga kwa kuweza kutueleza mengi ama tafsiri yako kuhusiana na kutekwa nyara kwa Mohammed Dewji, na vilevile ni mdahalo ambao unaendelea kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili, ambapo naona moja hapa ya nani, Abu Ali Costa, yeye mwenyewe lakini anasema kwamba anayopokea matangazo ya BBC kabisa akiwa hapo Dodoma. Lakini nilikuwa natafuta moja hapa, anasema Edward Mayenga wa Masewa anasema binafsi na laani vikali kuendelea kwa tabia hii ya watu kujitokeza na kuteka watu nyara ovyo ovyo. Kwako Lizi.
Asante sana. Leo ikiwa ni